Mimi naenda kufungua passport office Kericho Town leo. Ndio wale ambao mnataka kusafiri mkutane na passport hapa nyumbani. Tumekubaliana? Watu wa Kericho tumekubaliana? Kwa hivyo airport yenu tumepata ardhi na tunataka kushukuru wale wametusaidia hiyo ardhi ndio tuweze kupanua airport na tujenge airport mzuri ndio muweze kusafiri na tuweze kurahisisha mambo ya uchukuzi hapa Kericho na Kenya mzima. Kwa hivyo watu wa Kericho, mimi nataka niwaeleze ya kwamba hiyo mpango yote tumefanya, na vile vile mimi nataka niwashukuru nyinyi, ni wangwana wazuri sana, mmetusaidia kuzalisha chakula Kenya. Kericho County ni kati ya county ambayo wanazalisha chakula ya kutosha mpaka mnatusaidia kulisha Wakenya wengine. Mbolea, mimi nataka niwahakikishie, mbolea hapa lazima ipatikane kila mahali. Nimeweka mpango ya kutosha, nimemwambia waziri, nimeambia huyu Rono ambaye ni PS wetu na ni mtu ya hapa Kericho. Nimemwambia mbolea isipopatikana hapa Kericho, mimi nitakutana na wewe, kwa sababu tayari mimi nimepanga. Sawa sawa. Wananchi wanasema mbolea haitoshi bwana, si ndio? Kwa hivyo ning'ang'ane na hao wanaume walete mbolea. Nyinyi mko tayari kuzalisha chakula ndio tufukuze njaa kabisa? Hiyo wewe umesikia nani? Tuko na watu wengi wanataka ku... Sasa amesema mumpatie nafasi kidogo, leo ama kesho kuna train inakuja, tutahakikisha kwamba kuna mbolea ya kutosha. Tumekubaliana? Kwa hivyo mimi nataka niwashukuru watu wa Kericho, na mnataka mjue ya kwamba sisi wote tumekubaliana Kenya tutabadilisha kwa mipango na miradi ya maendeleo. Na mimi nataka niliwaomba nafasi kidogo ninyoroshe uchumi. Si mnaona hiyo uchumi karibu inashika laini ama namna gani? Si dola ile ilikuwa 170 sasa imefika 130 hapa chini. Si mimi naendelea kukanyagia.